Naitwa Helman John. Wengi mnanifahamu kama mwalimu wa mahusiano. Sasa siku ya leo nimeona niweze kuitumia kuweka hadharani lile jibu la maombi yangu na ili watu waweze kujua kwamba ni mtu gani ambaye mimi Mungu amenipatia ili kuweza kuambatana naye katika safari ya mahusiano. Inawezekana watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba Mwalimu Helman John, je, anahusiana na mtu gani? Sasa leo nimeona niweze kuitumia kuweza kuweka hadharani jambo hilo, na baada ya kuweka hadharani jambo hilo niweze kuzungumzia pia zile hatua ambazo mtu anaweza akazipitia katika kuanzisha mahusiano. Sasa labda niweze kumleta yule ambaye pengine ni mimi nimeamua kuambatana naye kwenye swala la mahusiano. Sasa unaweza kuja ili waweze kuona. Sasa huyu ndiye ambaye mimi nimeamua kuambatana naye katika swala hili la mahusiano. Kwa hiyo hili ndilo jibu la maombi yangu katika swala la mahusiano. Asante sana. Sasa nizungumzie zile hatua tatu za kuanzisha mahusiano. Kuna hatua tatu ambazo mtu yeyote anaweza kuzipitia katika kuanzisha mahusiano. Na mara nyingi sana mimi huwa nasema kwamba kuna hatua ya mvuto, lakini kuna hatua ya kufahamiana na kuna hatua nyingine ambayo hiyo ni hatua ya kufanya maamuzi. Sasa labda nichambue na kueleza kwamba kwenye hatua ya kwanza mvuto huwa inakuwaje, na kwenye hatua ya kufahamiana huwa inakuwaje. Lakini pia nizungumzie na lile swala la kufanya maamuzi. Kwenye eneo la mvuto huwa kuna mivuto ya aina tatu, kwamba kuna mambo matatu ambayo mtu anaweza akavutiwa nayo na hayo yakampelekea kuanzisha mahusiano na mtu mwingine. Na mvuto wa kwanza huwa ni mvuto wa kihisia, na mvuto wa pili huwa ni mvuto wa kimuonekano, kwamba yule mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano, ule muonekano wake unaweza ukakuvutia na pengine ikakuchochea wewe kuweza kuanzisha naye mahusiano. Lakini kuna mvuto mwingine ambao ni mvuto wa tatu, na huo ni mvuto wa rasilimali. Sasa kwenye eneo hili la rasilimali huwa panahitaji umakini zaidi, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akavutiwa aidha na mali alizonazo yule mtu, na hiyo ikawa tu ndio sababu ya kuingia kwenye mahusiano na huyo mtu. Hapa panahitaji umakini mkubwa, kwa sababu kama mtu asipokuwa makini anaweza akajali sana mvuto wa rasilimali, na ile ikajenga aina fulani ya upendo ambao mara nyingi sana watu wanasema ni upendo wa tamaa, ambao kwa kitaalamu huwa unaitwa ni upendo wa eros. Huo ukamfanya yeye aweze kuingia kwenye mahusiano, na hiyo ikazalisha shida kubwa sana, kwa sababu huwa tunasema kwamba mahusiano yanayoanzishwa kwa msingi wa upendo wa aina hii huwa hayadumu. Kwa hiyo kwenye eneo la rasilimali huwa panahitaji umakini mkubwa sana. Sasa hatua ya pili ya kuanzisha mahusiano huwa ni hatua ya kufahamiana, kwamba umepata wazo au mtu fulani amekuvutia na umeona kwamba unaweza ukaingia naye kwenye mahusiano. Hatua ya pili huwa ni hatua ya kufahamiana, kwamba uweze kumfahamu yule mtu. Na hapa kitu ambacho watu tunakizungumzia sana huwa ni kuhusiana na tabia za huyo mtu, kwamba unatakiwa ufahamu kuhusiana na tabia za yule mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye mahusiano. Na mara nyingi sana kwenye eneo hili huwa tunapenda kuzungumzia zile tabia za mtu za kihaiba, kwa sababu tabia zingine nyingi huwa zinaweza kubadilika, lakini zile tabia ambazo zimejenga msingi kwenye haiba huwa sio rahisi kubadilika. Kwa hiyo katika hatua ya pili huwa ni vizuri kumfahamu mtu na mara nyingi sana kufahamu kuhusiana na tabia yake. Sasa hatua ya tatu huwa tunazungumzia hatua ya kufanya maamuzi. Kwa hiyo hatua ya tatu katika mchakato wa kuanzisha mahusiano huwa ni hatua ya kufanya maamuzi. Na hatua hii huwa inategemea ile hatua ya kwanza, lakini pia inategemea na ile hatua ya pili. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba labda mtu amekuvutia, na baada ya mtu kukuvutia umejiridhisha kwamba mvuto ambao umekuvutia ni mvuto sahihi. Sasa unachukua hatua ya pili ya kuweza kumfahamu au kufahamiana naye. Sasa baada ya kufahamiana na mtu huyo, unaweza sasa ukafanya maamuzi. Na kwenye eneo la kufahamiana, aidha umechunguza na kugundua kwamba yule mtu ana tabia ambazo wewe unaona zinaweza, unaweza kwamba zile tabia alizonazo unaweza ukaishi naye hata kama hazijabadilika. Manake hiyo inatosha kabisa kufanya uweze kufanya maamuzi ya kuwa naye kwenye mahusiano. Lakini inawezekana pengine ana tabia ambazo unaona kabisa wewe hauwezi kuzivumilia. Sasa kwenye eneo hilo, katika hatua ya tatu, unafanya maamuzi ya kukataa kuambatana na huyo mtu kwa sababu anakuwa sio mtu sahihi kwa wewe. Kwa hiyo hizo ndizo hatua tatu ambazo nipenda niweze kuzileta katika siku ya leo za kuanzisha mahusiano. Asante sana rafiki yangu, bila shaka utakuwa umejifunza kuhusiana na hatua hizi, na kama ungependa na watu wengine waweze kujifunza kuhusiana na hatua hizi, unaweza ukashare ujumbe huu na mtu mwingine akaweza kujifunza zaidi kuhusiana na hatua hizi za kuanzisha mahusiano. Asante sana, Mungu akubariki sana.